Naitwa Grayson Gideon, natoka shirika la VSO. Mimi ni mshauri wa biashara katika mradi wa kukuza uchumi wa bluu, mradi ambao umelenga kuwanufaisha wanawake na vijana katika uchumi wa bluu. Na hapa tuko katika banda la SIDO katika maonyesho ya Sabasaba ya 49 jijini Dar es Salaam. Hapo ukiangalia nyuma yangu utaona kuna bidhaa mbalimbali ambazo zimeletwa na vijana na kina mama kwa ajili ya kuja kuonyesha nini wanafanya, kuuza, lakini pia kujifunza kwa wengine, lakini pia kukutana na wateja wapya na wateja ambao wamezoea kufanya nao biashara. Kwa hiyo tuko katika maeneo haya ya Sabasaba kama ikiwa ni moja ya commitment ya mradi kuwawezesha vijana na wanawake kufika katika maeneo ya Sabasaba ama maonesho ama platform mbalimbali ambazo zinakuwa zimefacilitatiwa na wadau ama VSO kwa ujumla kwa ajili ya vijana kuja kuonyesha, kuuza, lakini pia kutangaza kile ambacho walifanya. Kwa hiyo katika maonyesho ya Sabasaba tumeshirikiana na shirika la kuendeleza viwanda vidogo kwa maana ya SIDO Tanzania kuwaleta vijana, na tuna vijana takribani 15 ambao wamefika katika maonyesho haya kutoka katika vikundi mbalimbali. Tunao vijana kutoka Dar es Salaam hapa hapa, lakini pia tunao vijana kutoka wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, ambapo ni moja ya eneo ambapo mradi wetu unatekelezwa. Kwa hiyo tuko katika eneo hili kama unavyoona, vijana wamekuja na bidhaa zao, wameweza kuuza. Tutapata kuwasikia wao wanasema nini, uzoefu, changamoto na kile ambacho wamejifunza, kwa sababu sisi tunaamini uwepo wa sisi kuwepo hapa, licha tu ya kuuza, tunapata nafasi, vijana hao wanajifunza, wanaona fursa mpya, wanatengeneza network zao, lakini pia wanakutana na wateja wapya na wanayafanya yale ambayo wamekuwa wakijifunza katika nadharia za mafunzo kwa maana ya training, kuyafanya katika practical. Kwa hiyo ndio watu tuko hapa.
My name is Anna and I'm a business advisor at VSO. Today we're here at Sabasaba. We see a lot of young people and women who are connected to VSO who show their product. It's really nice to see that a lot of people from Dar es Salaam, from Tanzania, they're coming to this event. The young people, the women, they can show their products, they sell their products, and where we have trained them for, they can bring it into practice. They're doing such a great job. By supporting these women and these youth, we see that they actually sell a lot of products. They're making profits. Their businesses are growing by supporting them on an event like this.
Mimi naitwa Magdalena Matero, natokea kikundi cha Kazi ni Kazi Bagamoyo. Sisi tunajishughulisha na kulima na kuchakata mwani, pia tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti za mwani.
Asante. Labda unaweza kutueleza ni kwa nini uko hapa katika maonyesho ya Sabasaba?
Niko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa nia ya kutangaza na kuuza bidhaa zangu. Najivunia mengi, lakini sana sana najivunia kuwa nimetengeneza wateja wapya. Pia nimeweza kutangaza bidhaa zangu kwa watu wengi zaidi. Ni kwamba fursa zipo nyingi. Kwa hiyo nashauri kwamba vijana wasikae tu, unaweza kujaribu vitu tofauti tofauti, wajishughulishe. Kwanza kabisa kwa VSO napenda kuwashukuru, nawashukuru kwa yote wanayotufanyia, wametusaidia katika mengi. Pia ninapenda kuwaomba wasichoke kutusapoti na kutusaidia pia katika hayo wanayoyafanya, wasichoke wala wasichoshwe na sisi. Kuna changamoto nyingi zipo ambazo labda tunawakwaza au nini, tunaomba tusamee, ila wasichoke, na sisi pia hatutachoka kufanya mengi zaidi na kuonyesha kwamba tunaona kile wanachokifanya, juhudi zao tunaziona. Kikubwa zaidi nimejifunza jinsi ya kutangaza biashara, pia jinsi ya kuongea na wateja na kutangaza bidhaa zangu.
Kwa jina naitwa Naomi Eli Mbwambo, natokea Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Niko hapa kwa ajili ya maonyesho na kwa ajili ya kuwaletea bidhaa yangu na kuiprotect kwa Tanzania pamoja na kwa watu wa nje na wateja wetu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili si ya kuuza tu, ila ni kwa ajili ya kutoa pia elimu kwa watu wengine kuhusiana na mwani pamoja na kilimo pia cha mwani.
Labda hii ni mara yako ngapi kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba?
Ni mara yangu ya kwanza. Nimepata mafanikio makubwa kwa sababu Maonyesho haya yamenisaidia kwa 100%. Nimepata kuongeza kupata wateja zaidi wa ndani ya nchi yetu na kuwaelimisha zaidi juu ya kilimo cha mwani, na pia imekuwa ni faida kwangu sababu nimekutana na wajasiriamali wengine ambao nao pia wanafanya biashara ya mwani na wanatengenezaji wazuri wa mwani. Kwa hiyo imeniongezea nguvu na kupata idea na kupata wateja wengi zaidi na kupata watu wengi zaidi na maoni mbalimbali. Kitu cha kwanza ninachojivunia ni ubora wa bidhaa yangu na pia na package yake. Hicho ndio kitu cha kwanza. Nimezunguka katika maonyesho haya na nimeona wajasiriamali wenzangu ambao nao pia wanashughulikia masuala ya mwani na pia na kilimo cha mwani. Mimi nilichojivunia ni kuwa na bidhaa bora na package nzuri kama jinsi unavyoona sabuni yangu jinsi ilivyo na package yangu ya unga jinsi ilivyo. Kwa hiyo najivunia kutokana na ubora wa bidhaa yangu jinsi nilivyoitengeneza na kuiandaa.
Vizuri sana.
Ujumbe wangu kwa vijana, wawe ni vijana wa kutembelea Sabasaba, kwa sababu huku ndiko kuliko na fursa nyingi na ndiko kunako maoni mbalimbali, na unaweza ukaiona kuwa ni kitu kidogo lakini ukakifanya. Kwa hiyo nawashauri sana wasiache kuja Sabasaba, waje wajifunze, hata kama sio kununua, lakini ukija unapata elimu ya bure. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kwa kupata elimu na unaweza ukajiamini na ukafanya kikubwa zaidi ya vile unavyofikiri. Cha kwanza nawashukuru VSO kwa sababu bila wao sisi tusingekuwepo hapa. Wametuinua na kutuleta hapa. Hivyo nawashauri, nawashukuru sana, na pia cha kuwashauri na kuwaomba wazidi kututoa zaidi katika maonyesho na katika matamasha ili tuweze kuongeza soko zaidi, kwa sababu tunapokuja hapa ndipo tunapopata idadi zaidi ya wateja kupitia wao. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutuleta hapa na kuwaomba wazidi kutubeba na kutuleta katika maonyesho mengi zaidi ili tuweze kuwafikia vijana na Watanzania kwa jumla ili waweze kujua hususani na biashara ya mwani na kilimo cha mwani.
Naitwa Witness Hamisi Mkanda, ni mwanakikundi wa Chemchemi ya Furaha kutoka Bagamoyo. Sisi kama wanakikundi tunajihusisha na kulima mwani pamoja na kuchakata mwani. Vizuri, nipo hapa katika maonyesho ya Sabasaba ya 49 kwa kutangaza biashara yangu na kupata experience kwa wajasiriamali wenzangu.
Labda ni experience gani ambayo umeipata kutoka kwa wajasiriamali wenzako baada ya kushiriki?
Jinsi ya kuongea na wateja, kuwakaribisha wateja, jinsi ya kuelezea faida za mwani, mwani inachakataje, bidhaa gani nazalisha katika mwani, bidhaa ngapi naweza kuzalisha vitu vingapi kwa kupitia mwani.
Labda unaweza ukatuambia ni bidhaa gani ambazo umekuja nazo katika maonyesho haya?
Nimekuja na bidhaa nyingi, tukianza na body lotion ya mwani, pia kuna seramu ya mwani hapa hii. Lakini haijaishia hapo, kuna mafuta ya nywele ya mwani, tuna mafuta ya mgando ya mwani umezalishwa kupitia mwani, lakini pia tuna sabuni ya mwani, unga pia wa mwani tunao. Asante sana. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru VSO kwa umoja huu wa vijana waliotuchukua kuja kuonyesha bidhaa zetu Sabasaba, lakini tunaomba pia wasichoke kututoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu wanapotutoa hivi tunapata kujua na watu wengi, na sio kujua na watu wengi, tunapata kuuza bidhaa zetu sehemu mbalimbali. Mfano tunaweza kupata oda nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba waendelee kutusapoti vijana toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi naitwa Sabri Ali Chili, natokea Sabrino's Herbs Kigamboni, Kuruthumu Right Road, Mura Magengeni, na sisi ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za asili za mazao bahari, kwa maana ya tuna deal na tumebase kwenye uchumi wa blue, na tuna bidhaa zaidi ya 25 ambazo zimelenga kwenye upande huo wa mazao bahari, na tuko kwenye segment tatu. Tuna segment ya vipodozi, chakula pamoja na tiba. So tunafanya utatuzi ama tunatatua changamoto za bidhaa za upatikanaji wa bidhaa za mwani kwenye segment hizo tatu.
Labda pengine ungetueleza kwa nini uko hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba?
Well, ni VSO. Nadhani VSO wamekuwa ni supporter wakubwa sana kwetu na nimeanza nao kwa kipindi kifupi, lakini nimeona matunda yao makubwa sana. Kinaweza ikawa ni kipindi kirefu ama kwa kifupi, lakini almost mambo ambayo wameyafanya ni makubwa sana. Na of course hii ni sponsorship ambayo inatoka kwa VSO kupitia BBE, Boosting the Blue Economy, na wamenipa kipaumbele sana kwenye mambo mengi, na of course wamekuwa wakitoa opportunities nyingi, na hapa tu wameweza pia kunilipia kwenye hiki kisehemu na of course ni kitu kikubwa sana kwenye kampuni kuweza kupata sponsorship ya aina hii. Kwanza sisi tuna kauli mbiu yetu inasema education before medication, kwa maana kwa sababu tunadili na afya pia, kwa hiyo hata kama tunakupa zao la bahari kwa ajili ya kuondoa changamoto yako, lazima tukupe elimu kwanza. Kwa hiyo lazima tujue namna gani ya kuongea vizuri na wewe, kukufanyia counseling, kujua unahitaji nini kwanza, alafu sisi tutakupa lugha nzuri na maneno mazuri ambayo yataweza kukuingiza kwenye setup na ukaweza kufanikiwa. Lakini kitu cha pili pia ni ubora wa bidhaa. Sisi tunachakata bidhaa za mazao bahari, tunaongeza thamani ya zao bahari. Kama nilivyosema, VSO wana boost uchumi wa blue, lakini kwenye kuboost uchumi wa blue kuna uwezekano wa kuhamisha mazao bahari ama vitu vyote ambavyo vipo kwenye bahari kuviingiza kwenye product ambayo imekamilika. Na sisi hatufanyi tu product ambayo imekamilika, bali tunafanya pia product ambayo imekamilika kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo matokeo ambayo yanatokana na hizi product zetu pia na tunavyoendelea kufahamika kupitia pia BBE ya VSO na wateja ambao wameshazoea kutumia product zetu, ndicho ambacho pengine kinaweza kikawa chachu kubwa ya maendeleo na uuzaji wa product zetu.
Labda
Well, nadhani kuna kauli mbiu ya maonyesho ya 49 ya Sabasaba mwaka huu ambayo inahamasisha sana matumizi ya formula ya kidigitali, wanasema biashara ya kidigitali. Na of course nimeweza kupata maendeleo makubwa sana upande huo, nimeweza kukutana na watu wakubwa sana hata hapa ndani ya banda la SIDO kupitia VSO wamenipa elimu namna ya kufanya biashara ya kidigitali, kwa maana ya kuweza kupata taarifa za biashara yangu kupitia simu ya mkononi. Nikajua mauzo, nikajua hasara, nikajua faida ninayopata kila siku kupitia simu yangu ya mkononi. Kwa hiyo of course hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza, lakini pia nimepata exposure, nimekutana na watu wengi sana, kuna connection nyingi sana ambazo nimezipata nikiwa hapa VSO ama hapa SIDO na Yes, katika maonyesho haya Sabasaba nimekutana na watu wengi sana, nimepata connection mpya, marafiki, lakini pia nimezalisha wateja wapya, kwa sababu usipokuja kwenye maeneo kama haya unaweza ukawa na stagnant customers, kwamba ni wale wale.
katika maonyesho haya sasa.
Ukija kwenye maonyesho unaongeza wigo wa wateja. So nimeongeza connection, nimetanuka kwa ukubwa sana. Yes.
Naitwa Nasma Yunus, natokea Bagamoyo kwenye kikundi cha Siwa na Umani Group, tunajishughulisha na uchakataji wa dagaa. Niko hapa Sabasaba kwa kuonyesha bidhaa yangu, kuitangaza na kuuza pia. Ni kweli mara yangu ya kwanza, lakini uzoefu niliopata ni jinsi ya kuongea na wateja, kuwaelezea jinsi biashara yangu ilivyo, inapatikana wapi na ina faida gani kwenye hii bidhaa kiitumia.
Ndio, labda unaweza ukatuambia unatengenezaje? Unaweza kutuambia unatengenezaje?
Jinsi ya kuiandaa hii dagaa inavyokuwa. Unaenda baharini, unaenda kuchukua kapu zako za dagaa, unakuja mahali kikundi chenu kilipo, unaandaa maji ya moto, unaandaa ndoo zako, unasubiri yale maji ya moto yachemke, akishapata moto kabisa, unatia viungo vyako ni chumvi, tangawizi na ndimu. Toka hapo unachota kidogo kidogo, unaandaa kwenye ndoo, unatia mle kwenye ile sufuria ambayo maji yanachemka. Baada ya dakika 2 ama 3 unatoa, unaweka pembeni, wanachuja maji na kupoa. Wakishapoa, wakishasikia maji, tuna nyavu zile za kisasa. Tunaenda kwenye nyavu, tunazianika. Ndani ya lisali moja mpaka moja na nusu wanakopo tayari, washakauka, wanatoa kwenda sokoni. Hawa jinsi ya kutumika, unaweza wewe mwenyewe ukapika tu kwa chukuchuku, unaweza ukatafuna tu hivi hivi, unaweza ukaunga kwa nazi.
Labda tunaweza tukapata wa kutafuna kidogo. Wow.
Kwanza dagaa wangu aonekane tofauti na wale, maandalizi yangu ninayoandaa na viungo ninavyoviweka kwenye dagaa yangu. Na isitoshe pia hata kwenye uanikaji mimi na yule ni tofauti. Yeye anatumia turubai, mimi natumia zile chanja za kisasa ambao haziingii mchanga kabisa.
Naitwa Jacqueline Josephat. Naitwa Jacqueline Josephat, natokea Bagamoyo, ni mwanakikundi, mwenyekiti wa kikundi cha Young Women Thrive ambacho tupo Bagamoyo. Tunajihusisha na kuchakata na kusambaza bidhaa za mwani. Tunanunua mwani kama rasilimali, tunachakata bidhaa mbalimbali kama sabuni pamoja na mafuta na unga. Ni mara ya kwanza mimi na kikundi changu ni mara ya kwanza tunashiriki maonyesho haya. Kwa hiyo ni wageni, lakini tumepata mafunzo mengi sana. Baada ya kubahatika kuwa mshirika wa maonyesho haya ya Sabasaba, uzoefu wa kwanza nilioupata ni kugundua kwamba nina wigo mpana sana wa kuweza kufanya biashara yangu ikakua na nikapata soko kubwa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kupitia hili kusanyiko la watu kutoka mataifa mbalimbali niliokutana nao hapa Sabasaba, nimegundua kumbe naweza nikajitengenezea soko hata Ndani ya nchi pamoja na kutoka nje ya nchi kupitia kujiamini kwangu, lakini pia kupitia kuikuza thamani bidhaa yangu ili ikubalike katika masoko hayo makubwa. Choice ya kwanza niliyofanya ni choice ya packaging nzuri ambayo ilimvutia kabisa mteja. Nilichagua rangi tulivu ambazo zimepoa, hazishout sana, kwa mteja wangu alikuwa akiona anavutiwa nayo. Lakini pia nilijitahidi kufanya ubora katika bidhaa yangu. Huu ni unga, kwa hiyo mteja anapoenda kutumia anatakiwa arudi tena, asiwe mteja wa sasa tu. Kwa hiyo jinsi ya kuuandaa, niliuandaa kwa umakini mkubwa, kwa sababu najua mteja huyu ninayempata hapa ambaye nimetumia nguvu kubwa kutoka Bagamoyo mpaka hapa, akienda akifurahia atanitafuta tena na nitakuwa nimekuza soko langu. Okay, nguvu ya kwanza nimepata kupitia uwezesho wa VSO, kupitia hii SIDO ambayo tumeunganika SIDO kupitia VSO. VSO wamekuwa marafiki zetu na watu wa karibu sana. Kabla ya kuja katika haya maonyesho walitutembelea katika vikundi vyetu na kutuongezea ujuzi wapi na wapi na wapi tuboreshe na nini na nini na nini tuandae katika ubora gani. Kwa hiyo mpaka tunakuja hapa tulikuwa tumepata mawili matatu ya kitu gani tujiandae kwa umakini na kwa uadilifu ili tuweze kufanikiwa katika.
Kwa majina naitwa Rahim kutoka Chuo cha Ufundi Stadi VETA Dar es Salaam, VETA Chang'ombe. Mi ni mwanafunzi ambaye nasoma pale VETA, ni mwanafunzi wa fani ya maabara, niko mwaka wa pili. Nipo hapa kwa namna tofauti tofauti, ikiwemo kwa namna ya kujifunza kuhusiana na ujasiriamali. Moja kati ya vitu ambavyo pia tunavyofundishwa pale chuoni ni ujasiriamali, kwamba hata tukitoka tukimaliza pale chuoni tuje kuwa wajasiriamali ambao tunaweza kuendesha biashara zetu. Nimekuja nazo lengo kuwa kuonesha ubunifu mbalimbali ambao tunaufanya pale VETA Chang'ombe Dar es Salaam. Kama tunavyoona tuna bidhaa tofauti tofauti hapa, ikiwemo kuna hii hapa hii mbolea ambayo hii ni mbolea hai ambayo kwa jina inaitwa organic fertilizer, ambayo hii mbolea inatokana na fish guts. Yeah, ambayo mbolea hii ni mbolea nzuri sana ambayo yenye nguvu sana, ambapo hii hapa tumeweka katika ratio ambayo ya dumu lita 5. Mteja akishakuja kununua kwetu kwenye matumizi yake ataenda kuchanganya kwenye maji ya lita 500. Yote ni kuonyesha kwamba mbolea hii ina nguvu sana. Ya, mambo niliyojifunza hapa, jambo la kwanza kabisa kubwa kabisa katika bidhaa yangu, nimejifunza kuhusiana na umuhimu wa kuwa na barcode katika bidhaa yangu. Nimejifunza hapa katika maonesho haya ya Sabasaba. Nimejifunza bidhaa yangu lazima iwe na barcode ili mradi mteja akishanunua hii akiskani aweze kupata taarifa zote kuhusiana na bidhaa yangu na jinsi ya kuipata na kuinunua pia. Ya, nimejifunza pia kitu kingine kuhusiana na biashara. Nimeona biashara za wenzangu tofauti tofauti, nimeona ubunifu mbalimbali watu jinsi wanavyofanya, na mimi pia imeniwezesha kuniongezea knowledge ya kwamba inabidi hata bidhaa yangu kuna kitu fulani inabidi nikiboreshe zaidi, kiwe kizuri zaidi zaidi hapa inapokuwa. Hali ya wateja kuja hapo kuelezea bidhaa, kusema kweli kwa kiasi chake ilikuwa ni nzuri.
Wewe ulikuwa yani, wakati ukiwaelezea ulikuwa unajisikiaje ndani? Hofu ama nini kilikuwa kikiwa ndani yako wakati unaelezea wateja wengi wamekuzunguka?
Ya, nilikuwa najihisi vizuri kabisa bila mwenye shaka la aina yoyote kabisa. Nilikuwa naelezea vizuri na wateja kwa asilimia kubwa wamependa jinsi nilivyotolea maelezo kuhusiana na bidhaa hii, ambapo nimeelezea prosesi yake nzima mpaka mteja atapoenda kuitumia. Wateja wamefurahia sana na wameipenda sana hii bidhaa. Malengo yetu makubwa kabisa, kwanza kabisa ni bidhaa yetu kwanza kuitangaza zaidi. Maana hii ni bidhaa ambayo ni bidhaa mpya ambayo yenyewe pia yenye uhitaji mkubwa sana, kwa sababu hii bidhaa ni rafiki sana kwa mazingira, lakini pia inasaidia kusafisha mazingira ya bahari. Kwa malengo yetu baada ya kutoka hapa pia kuwapa watu elimu kutokana na hii bidhaa kwamba hii bidhaa ni bidhaa nzuri sana na inaweza kusaidia kusafisha mazingira ya bahari.
Mimi naitwa Fredi William, natokea Bagamoyo, kutoka wilaya ya Bagamoyo, ndo napotokea mimi. Mimi nipo katika kikundi kinaitwa Amkeni Vijana Group. Katika kikundi chetu cha Amkeni Vijana Group tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za mwani kama losheni, unga wa mwani, sabuni.
Kama unavyoona hapa scrub, mafuta ya nywele. Kwa hiyo kama vikundi cha uzalishaji wa vijana wa bidhaa ndogo ndogo. Sikuwahi kushiriki hapo before, lakini kwa kitu ambacho nimekiona na nimegeni kichwani, kwanza ni hii competition ya kibiashara ambayo ipo, kuanzia mfumo wa packaging za biashara, namna ya kuongea na wateja, namna ya kuhandle mteja. Kwa hiyo ni tofauti na kwa tunavyokuwa mtaani, kwa sababu mtaani ni kawaida tu mtu unaweza ukampelekea hivi ukani hivi. Kwa hiyo nimegundua kwamba watu wanatafuta idea nyingi na namna ya kuitangaza biashara yao kwenye mradi wapate wateja vizuri zaidi, kwenye kubrandi, namna ya bei, kutafuta soko. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na kutanua wigo wa maarifa wa kibiashara. Hilo limenisaidia sana.
Mimi kwa majina naitwa Mariam Kabelwa, natokea katika kikundi cha Nyota Njema kilichopo Bagamoyo. Tunajishughulisha na kutengeneza bidhaa zinazohusiana na uzao bahari ambalo ni mwani, kama unga wa mwani, sabuni na mafuta. Mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba. Changamoto ambayo nimekutana nayo hapa katika maonyesho ya Sabasaba, kwanza wateja walio wengi hawajaelewa swala zima la mwani. Kwa hiyo inakulazimu wewe ambaye unalima mwani na kuandaa bidhaa umwelezee mtu kwanza mwani ni nini, aelewe mwani ni nini. Alafu pia umwelezee bidhaa yako ina ubora kiasi gani, ili mteja ashawishike aweze kununua hii bidhaa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo.
Labda katika biashara hii ambayo ina ushindani kwa kiasi kikubwa, sababu nikiangalia kwa kiwango cha kiasi kikubwa kila mtu ana bidhaa za mwani, mwani, mwani. Je, ni mbinu gani wewe ambayo imekusaidia wewe kuweza kupambana katika ushindani huu ambao unaendelea hapa?
Mbinu ambayo mimi nilitumia katika ushindani wa biashara hapa ni kweli kama unavyosema bidhaa za mwani ziko nyingi sana, lakini kila bidhaa ina ubora wake. Mbinu ambayo mimi nilitumia ni ushawishi. Nilijitahidi sana kuongea na wateja, kuwashawishi, kuwaelezea ubora wa bidhaa zangu, umakini niliotumia katika bidhaa zangu, hatimaye nikafanikiwa pia kufanya biashara katika banda hili. Baada ya maonyesho haya Sabasaba, sisi kama kikundi tunategemea kuongeza ubora katika bidhaa zetu, lakini pia tuandae bidhaa nyingi kuliko hizi tulizokuwa nazo, kwa maana hapa ndo tumeanza kujulikana sasa, maana ni mara yetu ya kwanza. Hivyo tunategemea tukipata fursa nyingine ya kuonesha bidhaa zetu, tunatengeneza bidhaa nyingi na zenye ubora wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Leila, natokea Mbagala Kuu katika kikundi cha Sherry Product. Tunajihusisha na utengenezaji wa mwani pamoja na unga wa lishe.
Okay. Labda kwa nini mmekuja katika maonyesho ya Sabasaba?
Tumekuja ili tuongeze wateja, tuongeze soko katika biashara yetu ili izidi kukua. Nimejifunza katika maonyesho haya jinsi ya kuongea na wateja na jinsi ya kutafuta jinsi ya kumniniliu mteja, ya kumconvince ili mpaka akanunua bidhaa yetu. Ushindani upo katika bidhaa, yani kila mmoja na bidhaa yake, akija mteja kila mmoja anamgombania, ndio ushindani wenyewe uliokuwepo. Yani jinsi ya kuconvince mteja mpaka akaelewa bidhaa yako ndio ushindani wenyewe uliokuwepo. VSO nawashukuru, kwanza napenda kuwashukuru kwa kutuleta hapa, wazidi kutuwezesha ili tuongeze wateja, ili tuongeze soko katika bidhaa zetu. Nawashukuru sana VSO.
Naitwa Clotilda Amadi Mshana, natokea katika kikundi cha Hope Bagamoyo, najishughulisha na biashara ya dagaa ya nyama. Leo ndo mara ya kwanza tangu tujue kutengeneza dagaa ya nyama, ndo tumefika leo, ni awamu yetu ya kwanza kuja hapa Sabasaba. Kwanza mambo ambayo natakiwa nimejifunza humu kwenye biashara, cha kwanza unatakiwa kuwa mcheshi na kuwafahamu wateja ni wa aina gani ambao wanahitaji bidhaa hiyo. Pia changamoto ya kutengeneza package ya muonekano mzuri, na pia unatakiwa kuwa mcheshi na yani uwe na ushawishi wa kutengeneza wateja wawe na uwezo wa kuja kwenye eneo lako wafahamu. Kwanza tunatakiwa tuwe na mabadiliko makubwa sana. Tutatakiwa kutengeneza stika nzuri, tutatakiwa kutengeneza mikuko hiyo mizuri ambayo itaonyesha muonekano wa dagaa.
Kwa sababu dagaa ni zuri, ila sema sasa muonekano Ya vifungashio,
Vifungashio. Vifungashio, lebo, Fanyie kazi ili kiwe vizuri, si ndio?
yes. Ndio.
Labda pengine ungekwambia sasa kuna changamoto yoyote ambayo umekumbana nayo katika maonyesho ya Sabasaba hususan kwa wateja?
Changamoto ipo, lakini
Ni ipi?
Kuna wateja ambao tunakutana nao wanakuambia mimi situmii hiki kitu, labda hii dagaa situmii kwa sababu labda unakuta anakuambia mimi nimetokea maji baridi Mwanza huko, kwa hiyo dagaa lile hatumii dagaa ambalo yani hatumii chakula au yani namaanisha samaki au sio baharini tu, anakuambia ambaye hana magamba. Kwa hiyo dagaa ambao hawana magamba yeye hatumii. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili pia unakutana na wateja, mteja anakuambia hili dagaa ni zuri lakini lina changamoto ya chumvi, wakati huo unakuta hajaonja. Kwa hiyo kwanza inahitaji uvumilivu, pia inahitaji moyo na inahitaji pia ushawishi mzuri kumwelekeza mteja. Kwanza kabisa tunawashukuru VSO pamoja na SIDO kwa kutuleta hapa Sabasaba, lakini pia tunashukuru kwa vyote, ila tunaomba mchango wenu mkubwa wa kutuongezea elimu ambayo ni ya kutengeneza vifungashio na stika na namna labda nyingine ya kuwa na vifaa vya kukaushia. Changamoto nyingine labda mitaji ni midogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa hatuna na mitaji pia ni midogo. Kwa hiyo pia huenda mteja inaweza ikawa haimshawishi kuja hapa kuona labda mzigo mbona kama mdogo, huyu dada bado anaanza. Lakini atakapokuta meza imejaa hivi, anaweza akashawishika akaona yes, huyu ni mfanyabiashara mkubwa na ni mwendelevu.
Labda utuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Stanley Godfrey Kena, ni mwanafunzi kutoka VETA Dar es Salaam katika fani ya Fitter Mechanics. Sisi kama Fitter Mechanics tumedesign mashine ya kutengeneza chakula cha samaki. Hii ni mara ya kwanza kwa mimi. Mimi kama mimi nimejifunza idea mpya na kufanya yani kitu bora kwenye mashine ili mradi iweze kupata soko. Yeah. Sisi kama wanafunzi wa Fitter Mechanics na nimekuwa mwakilishi wao hapa kwa hii Sabasaba, nimekuja yani tutajitahidi mapungufu yetu ambayo yametokea katika mashine hii hatojitokeza tena katika siku nyingine. Hapo walikuwa wanahitaji wengi walikuwa wanahitaji mashine ambayo ni portable, yani mashine ndogo. Zeni kwa sababu hii ni mashine kubwa. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji mashine ya kama ndoo inabebeka Yeah.
Ikabebeka kwa urahisi na nini na nini. Okay.
Kwanza napenda kwanza kuwashukuru VSO kwa kutuona sisi vijana na kujua faida zetu kwamba tukipewa fursa tunaweza, na tunashukuru sana kutengeneza, yani kutupa mitaji ili kuweza kutengeneza mashine kama hii. Tunashukuru sana.